Che Guevara alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1928. Alizaliwa Rosario nchini Argentina. Alikuwa mtabibu aliyekuwa mfuasi wa itikadi za kisoshalisti za Karl Marx. Che anajulikana zaidi kwa harakati zake za kimapinduzi dhidi ya tawala za kibepari huko Amerika ya Kusini na Afrika. Wakati akisomea utabibu, Che alizunguka katika nchi mbalimbali za Marekani ya Kusini na kujionea mwenyewe umaskini uliopitiliza. Alisikitishwa sana na maisha ya ufukara waliokuwa wakiishi wananchi wengi, huku wachache wakiwa wanamiliki mali za nchi hizo. Alifikiria jinsi ya kuweza kubadili hali hii na kuamua kuwa njia pekee ya kuondoa ufukara na ukandamizaji ni mapinduzi. Miaka ya 50 akiwa anasoma udaktari huko Mexico, Che Guevara alikutana na Fidel Castro na Raul Castro, ambako watatu hao walipanga mapinduzi ya kumng'oa rais wa Cuba wa wakati huo Fulgencio Batista, ambaye alikuwa na uhusiano wa kimaslahi na Marekani. Che akapata nguvu na uaminifu mkubwa kutoka kwa Fidel Castro na kupandishwa kuwa kiongozi wa wanamgambo. Punde tu baada ya Fulgencio Batista kukimbia Cuba, Che alihusika kama mtu muhimu katika serikali ya Cuba iliyoongozwa na Fidel Castro, akiwa kama gavana wa Benki Kuu ya Cuba, ambako saini yake ilianza kutumika katika noti za Cuba. Baadaye akawa waziri wa kilimo wa Cuba. Mwaka 1964 akiwa kama mmoja ya msafara wa watu wa serikali wa Cuba katika Umoja wa Mataifa, aliweza kupata sifa ya mwanamapinduzi halisi wa kukumbukwa pale alipotoa hotuba ndefu katika ukumbi wa UN akilaumu wazi ukimya wa umoja huo juu ya kilichokuwa kinaendelea Afrika ya Kusini. Hapo alizungumzia ubaguzi wa rangi. Alinukuliwa akisema, wale wanaoua watoto wao na kuwabagua kila siku kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, wazungu wanawaua watu weusi na hawakamatwi. Serikali ya kikabulu inawalinda wauaji na mbaya zaidi inawaadhibu watu weusi kwa kuwa tu wanataka haki zao na utu wao. Vipi watu hawa, yaani makaburu, wakaitwa watetezi au walinzi wa amani? Mwaka 1965, ikiwa miezi michache baada ya kutoa hotuba, Che alitoweka katika maisha ya kawaida na hakuna aliyejua amekwenda wapi mpaka baadaye ilipokuja kugundulika Che alikuwa akipigana sambamba na Laurent Kabila huko Kongo dhidi ya Wabelgiji. Hakuwa peke yake, alishirikiana na baadhi ya wapiganaji wa Cuba waliokuwa wa Afrika. Vita ambayo ilishindikana kwani Wabelgiji walikuwa vizuri pamoja na kuangushwa na vibaraka wa Kongo, na akakimbilia Tanzania na kukaa maeneo ya karibu na ziwa Tanganyika, na baadaye akahamia Dar es Salaam huku akiishi kwa kujificha. Baadaye mwaka 1966 alirejea Cuba kwa siri na kumwaga rafiki yake kipenzi Fidel Castro na pia kumwona mke wake pamoja na watoto wake, na aliwaachia barua ambayo aliwataka waisome siku ya kifo chake, kwani kufikia hapo alishahisi huko huko aendako siyo salama. Baadaye tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 1996 alisafiri kutoka Montevideo kwenda Bolivia katika mji wa La Paz kuendelea na harakati zake za kuzikomboa nchi za Amerika ya Kusini kutoka kwenye mikono ya mabepari. Aliingia Bolivia akiwa mfanyabiashara mwenye asili ya Uruguay na kutumia jina la uongo liitwalo Adolfo Mena Gonzalez, na hii ilipelekea asijulikane kwa sababu ya kunyoa upara, kuweka mvi bandia na kunyoa ndevu zake zote. Akaweka kambi na baadhi ya wapiganaji wenzake aliowakuta Bolivia maeneo ya mlima Mountain Dry Forest, Na kuunda kikundi kiitwacho National Liberation Army of Bolivia. Che Guevara aliingia Bolivia akiwa kama mfanyabiashara mwenye asili ya Uruguay na kutumia jina la uongo liitwalo Adolfo Mena Gonzalez, na hii ilipelekea asijulikane kwa sababu ya kunyoa upara, kuweka mvi bandia na kunyoa ndevu zake zote. Akaweka kambi na baadhi ya wapiganaji wenzake aliowakuta Bolivia maeneo ya milima ya Mountain Dry Forest na kuunda kikundi kiitwacho National Liberation Army of Bolivia. Mnamo mwaka 1967 makachero wa Bolivia wakisaidiwa na CIA ambaye alikuwa akiwakilisha ndugu Felix Rodriguez waligundua maficho ya Che na kundi lake huko milimani Bolivia. Asubuhi ya Oktoba 8 mwaka 1967 wanajeshi takribani 1800 walizingira maeneo yote ya milima walikokuwa wamejificha akina Che, na akapigana vita ya masaa kadhaa, na Che akapigwa risasi za miguu na kukamatwa na wenzake. Ikumbukwe Che Guevara alikuwa na jeshi dogo sana kwa sababu raia wengi hawakutaka kujiunga na kupelekea kuitaarifu serikali kuhusu kulazimishwa kujiunga na kikundi cha Che Guevara. Inasemekana baada ya kuzidiwa katika mapigano yale, Che Guevara alisema, "Usinifyatulie risasi, mimi ni Che Guevara, nina thamani kubwa kuwa hai kuliko kunikamata nikiwa nimekufa." Che Guevara alifungwa kamba na wenzake, akakamatwa na kupeleka kijiji cha La Higuera, ambako baada ya rais wa Bolivia Rene Barrientos sikia amekamatwa, alitoa amri auawe haraka sana. Wakati huo huo, CIA walimtaka apelekwe Panama akahojiwe kwa kina na salama yake ili asiuawe. Ilikuwa apelekwe Marekani, japo haikutokea. Siku moja kabla ya kuuawa, alichukuliwa na baadhi ya wanajeshi na kupiga picha ya kumbukumbu, na kesho yake ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1967 aliuliwa na askari mmoja aliyejitolea na kumpiga risasi 6 za kifua na kufa pale pale. Na huo ndio ukawa mwisho wa Che Guevara. Aliaga dunia akiwa na miaka 39. Kabla hajapigwa risasi na askari huyo, haya ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwisho: "Najua umekuja kuniua, nipige risasi, mtu mwoga wewe, na ufahamu utakuwa umeua mwanaume kamili." Baada ya kifo chake, Che Guevara alichukuliwa kama nguzo ya vuguvugu la mapinduzi ya kisoshalisti duniani. Picha yake na kofia yake ya bereti aliyopenda kuivaa kuwa kama alama za mapinduzi duniani. Che Guevara katika maisha yake yote alifanikiwa kuwa na wake wawili na watoto watano, ambavyo mke wa kwanza aliitwa Hilda Gadea na alizaa naye mtoto mmoja wa kike aitwaye Hilda Guevara aliyezaliwa mwaka 1956 na kufariki mwaka 1995. Walikuwa katika mahusiano kutoka mwaka 1955 mpaka mwaka 1959. Waliachana baada ya Hilda kugundua Che anatoka na mwanamke mwingine na aliomba talaka mwenyewe, na alikuja kufariki mwaka 1974 akiwa na miaka 52, ambaye huyo mchepuko ndo mwanamke alikuja kuwa mke wa pili wa Che Guevara. Mke wake wa pili aliitwa Aleida March kuanzia mwaka 1959 mpaka Guevara anauawa, wakiwa wamezaa watoto wanne waitwao Aleida aliyezaliwa mwaka 1960, Camila mwaka 1962, Celia mwaka 1963 na Ernesto mwaka 1965. Kuna baadhi ya vyanzo vya taarifa zinasema ana watoto zaidi ya watano ambao wengine wanadai wako Kongo na Tanzania, ambao hicho kitu Hakina uthibitisho, na ndiyo maana inajulikana kuwa ana watoto watano tu. Ana watoto watano tu.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.